نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، فقد قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال الله عز وجل: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. عباد الله، فقد حث النبي صلى الله عليه وآله وسلم بأمر التقوى، وكان يوما من الأيام على المنبر فطلب منه أصحابه أن يوصيهم، فقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: أوصيكم بتقوى الله. ثم قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: اتق الله حيثما كنت، في أي زمان ومكان، فعليك بتقوى الله. يا أمة الإسلام، يا عباد الله، يقول الله عز وجل في كتابه المجيد: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. وقال الله عز وجل: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. وقال الله عز وجل: إنا أنزلناه في ليلة مباركة. عباد الله، يقول رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. عباد الله، baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, leo ikiwa ni tarehe 27 ya mwezi wa Shaaban na ikiwa vile vile ni Ijumaa ya mwisho wa mwezi huu wa Shaaban, bila shaka Ijumaa itakayofuatia biidhnillahi azza wa jalla wa qudratihi wa ilmihi wa hikmatihi tutakuwa tumeingia insha Allah Ramadhani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe Ramadhani na atuhifadhi kwa afia na uzima, atuondolee maradhi na vizuizi ambavyo vitatuzuia kuitekeleza ibada ya mwezi wa Ramadhani. Allahumma sallimna ya Rabbi, Allahumma sallimna. Unwani ya leo ni kama unwani zilizozoeleka katika msimu huu wa kukaribia mwezi wa Ramadhani. Mara nyingi huwa tunazungumza.
Ramadhan fursatu zaman, Ramadhani ni fursa, haiji kila mara ila kwa wakati mara moja kwa mwaka peke yake. Fursatu zaman, yule ambaye atapata fursa hii ya kuishi katika mwezi wa Ramadhani, basi amepata fursa kubwa mno. Ndio maana kuna watu wawili walisilimu wakati wa Rasul sallallahu alayhi wasallam, basi mmoja akafariki katika jihad na mmoja akabaki na akaswali Ramadhani na akaifunga Ramadhani. Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwona yule ambaye aliuliwa katika jihad na huyu ambaye amepata Ramadhani kisha akafariki, ikawa daraja ya huyu iko juu zaidi kushinda yule, na ilhali yule amefariki katika jihad fi sabilillah. Akasema sallallahu alayhi wa alihi wasallama, kwa sababu huyu ameipata fursa ya kuufunga mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani hunyanyuliwa mtu daraja yake, na ni fursa ya kipekee. Ukiikosa fursa hii, basi huna uhakika hata kuanzia leo mpaka mwezi utakapoonekana na Ramadhani, hakuna mwenye uhakika kuwa ataweza hizi siku zilizobakia tatu au nne aweze kufunga mwezi wa Ramadhani unaokuja. Ndio maana tunahimizana mtu kukithirisha dua ili aweze kuipata hii fursa ya mwezi wa Ramadhani. Fursa ni jambo la nadra kuwa mtu ataipata fursa mara mbili. Fursa ukiipata au chance ukiipata mara moja haiji tena, lakini Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amejalia kwa kila atakayebaki hai, kwa kila atakayeishi, akiipata Ramadhani amshukuru Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, na akipata fursa ya Ramadhani aitumie sawasawa ule mwezi wa Ramadhani, kwa sababu mwezi wa Ramadhani ni sharafu zamani wa sharafu alwaqti, una utukufu wa mahali, una utukufu wa zamani na una utukufu wa wakati. Wakati wa mwezi wa Ramadhani si kama miezi mingine. Mwezi wa Ramadhani si kama mwezi mwingine, ni fursa ya kipekee na nadra. Angalia katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ameiteremsha Qur'an. Katika mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu amejalia Lailatul Qadr. Katika mwezi wa Ramadhani Allah Jalla Jalaluhu amejalia milango ya pepo inafunguliwa. Katika mwezi wa Ramadhani Allah Jalla Jalaluhu amejalia milango ya moto inafungwa. Katika mwezi wa Ramadhani Allah Jalla Jalaluhu amejalia majini na mashetani wanafungwa. Amejalia Allah Jalla Jalaluhu katika mwezi wa Ramadhani tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika siku ya usubuhi wa Lailatul Qadri, malaika waliokuwa wengi katika ardhi ni wengi hata kushinda mchanga wa ardhi. Tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim. Hupati fursa kama hiyo. Awaluhu rahman wa wasatuhu maghfira wa akhiruhu itqu minan nar. Ndani yake kuna itikafu. Ni fursa ambazo mwanadamu anaweza akazitumia, hasa ikiwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema umri wa huu umma umri ummati ma baina 60 wa 70, umri wa ummati wangu ni mchache mno, baina miaka 60 na miaka 60, miaka 70. Yule atakayevuka miaka 70 wallahi amepata hadhi na bahati. Lakini mara nyingi kama alivyobainisha Mtume sallallahu alaihi wasallam baina 60 wa 70. Sasa ikiwa hali kama namna hiyo, Allahu jalla jalaluhu amejalia huu ummati Muhammad ndio umma ambao umeishi umri mfupi zaidi kushinda umri ya miaka mingine. Angalia kina Nabiullahi Nuh alayhi salatu wassalam, angalia kina Adam alayhi salatu wassalam, watu wameishi zaidi ya miaka 1000, zaidi ya miaka 1000, karne nzima inapita na karne. Kwa nini? Kwa sababu Allahu jalla jalaluhu amewajalia hawa kuwa umri wao ni mrefu na Zao ziwe vile vile nyingi, lakini sisi amali zetu ni chache kwa sababu ya umri wetu ni mchache. Ukiangalia miaka 60, toa miaka 10 au 12 ya kubalighi, taklifi inaanza kuanzia umebalighi. Kisha baada yake nyakati za usiku wewe umelala, huandikiwi thawabu, huandikiwi dhambi. Nyakati uko kazini, huna ibada utakayoifanya, lakini Allah jalla jalalu akakupa fursa ya zamani, ya fursa ya umri wako, kuwa kila ukifunga katika mwezi wa Ramadhani na ukibahatikiwa kuwa utanyanyuka usiku wa Lailatul Qadri, ambapo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akinyanyua familia yake nyakati za usiku, akiwaamsha, amkeni, amkeni, Lailatul Qadri, amkeni, amkeni, Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu anawaita. Hii ni fursa, khairu min alfi shahri, khairu min alfi shahri. Ibada ya siku moja, ibada ya siku moja, amali ya siku moja ni bora kushinda ile ile amali ambayo itafanya miezi 1000 shahr, miezi 1000. Ndio maana maulamai wakapendekeza kuwa bora ya amali utakayoifanya katika nyakati za Ramadhani iwe ina maslaha ya dunia na maslaha ya akhira, iwe na maslaha ya dunia na maslaha ya akhira. Mathalan, katika bora ya amal za nyakati za usiku ni kuswali. Baada ya kuswali ni dua, na dua imegawanyika mara mbili. Dua kama alivyoamrisha Allah jalla jalaluhu, ambayo ni dua maarufu. Hata siku moja Anas bin Malik radhiallahu ta'ala anhu aliitwa mbele hadhara kwenye hafla au kwenye jambo lolote, akamwambia, ya Anas, wewe ni sahaba wa Mtume, wewe ni sahaba wa Mtume, tuombe dua. Aliyosema rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Jamaa wasema ongeza, asema asiongeze. Kwa nini? Nimemsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam mara nyingi akisema rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aisha radhiallahu ta'ala anha anamuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, je, nikiafikiwa kunyanyuka nyakati za usiku wa Lailatul Qadri, madha aqulu, niseme nini? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, quli, sema Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Kule rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, nipe msamaha, nipe mazuri, nipe afya, innaka karimun tuhibbul afwa fa'fu anni. Ibadallah, khairi ya mtu katika ummati Muhammad ni yule ambaye umri wake umefika 60 au 70, amali zake zikawa ni nyingi. Ikihesabiwa amali zako na wakati wako, ikawa amali zako ni nyingi na wakati wako ni mchache uliofanya ibada, lakini kwa sababu ya wakati ambao Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anatupa fursa, yaqulu Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, khairu nnasi man tala umrahu wa hasuna amaluhu. Wa qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nasi as-sihhatu wal faragh. Ukiwa na afya, ukiwa na wakati, tumia wakati wako katika mwezi wa Ramadhani. Ramadhan fursatu zaman, Ramadhani ni fursa ya wakati. Ayyaman ma'dudati, ayyaman ma'dudati ni masiku tu. Baada ya masiku yataondoka, yakiondoka una miezi 11. Miezi 11 ni miezi mingi, ni muda mrefu, hujui kuwa utafika tena Ramadhani nyingine. Ramadhani fursatu zaman. Linalotakikana katika kutumia fursatu zamani ya mwezi wa Ramadhani, an-niyatu wal ikhlas, nia na kutakasa Mwenyezi Mungu Subhanahu, kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ibada. Mara nyingi nia zetu hazitakikani kuwa kama tulivyo. Tunaichukulia Ramadhani ni jambo tu la kawaida, litakuja kwa sababu ya ujana, kisha baadaye litaondoka. Lakini Ibada, nia yako iwe ni safi kwa kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala taa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia katika aya nyingi, wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu dina hunafaa. Na maana ikhlas ni kuitakasa nia yako kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Akasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, mwenye kufunga mwezi wa Ramadhani kwa imani na kutarajia malipo na thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Weka nia njema kwa matendo mazuri, weka nia njema kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu, weka nia tu wewe kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu. Anasema Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna Allaha kataba alhasanati wassayiati, hakika Mwenyezi Mungu jalla jalaluhu anayaandika mazuri na mabaya. Thumma bayyana dhalika, kisha Mwenyezi Mungu akabainisha, faman hamma bihasanatin, yule ambaye atakuwa na nia tu ya kufanya mazuri, falam ya'malha, kisha baadaye akashindwa kufanya ile amali nzuri, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwandikia hasanatan kamila. Tia nia ya qiyamul layl, tia nia kusoma Qur'an, tia nia kutoa sadaka, tia nia ya kusameheana. Na hapa ndipo pazuri kwa watu kuambiana kwa katika mwezi wa Ramadhani uzuri watu kusameheana, uzuri sana. Yule ambaye ataweza kufanya sulhu na mwenzake, basi wafanye sulhu. Na mara nyingi sisi sulhu hatufanyi kwa sababu za ubinadamu, na ndivyo sawa, binadamu afaa kwa mwanadamu, lakini yule ambaye amekosea si sawa ye awe na kibri na jauri na ghera kuwa yeye amekosea na hataki kuomba msamaha, bali yeye aombe msamaha. Haiwezekani. Watu wawili watakapokoseana, huyu amemkosea huyu na huyu amemkosea huyu, lazima kuna mmoja analijua yeye ni mkosaji, na lazima kuna mmoja alianzisha kukosana. Lazima yule alianzisha kukosana na kutofahamiana asiseme kuwa maadam amenikosea, ni hali wewe umekosewa, umekosea. Ikiwa unajua wewe ndiye uliyekosea, ni wajibu kwako wewe kuomba msamaha, si kwa yule uliyemkosea. Yeye ndo aje kuniomba mimi msamaha, mimi ni mkubwa wake, sivyo? Hata kama wewe ni mkubwa, kwa sababu ukubwa wako haukufanya wewe umkosee mwenzako. Hata kama wewe umri wako ni mkubwa na cheo chako ni kikubwa na una mali makubwa, maadamu uliyemkosea ni dhaifu na ni maskini, nenda mwambie nimekosea. Lakini ukizuia kwamba maadamu wewe ndiye mkubwa katika familia, ndiye mkubwa kama mahali fulani, na umemkosea mtu, hutaki kumwomba msamaha, yule uliyemkosea alikukuomba msamaha, haiendi hivyo, haiendi sasa, haiendi hivyo. Mwanadamu hakubali hivyo, ni uzito. Afadhali aliyekosewa anaweza kusema wa khairukum man bada bisalama kwa salama, lakini kuja kukuomba msamaha na wewe hali umemkosea, itakuwaje? Itakuwaje? Au aanze vipi? Hali samehe, umenikosea? Haiwezekani. Kwa hiyo wewe ukiwa umemkosea mwenzako, teremka chini. Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, man tawadhaa lillahi rafa'ahu Allah, Mwenyezi Mungu anamnyanyua yule ambaye ananyenyekea kwa ajili ya Allah. Kifahamu kwamba huyu nimekosea, ombe msamaha, nishakwisha story hiyo. Faniyatu niyya wal azmu azmu wal ikhlasu al ikhlas. Kabla Ramadhani kuingia, mtu anatakiwa vile vile afanye tauba, afanye tauba kweli kweli, si tauba kiurongo urongo. Na tauba za urongo ziko nyingi sana sana. Mtu anafikiri labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaweza kumdanganya, Yukhadi'una Allaha walladhina amanu wama yakhdauna illa anfusahum. Huwezi kumdanganya Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Na mara nyingi katika mwezi wa Ramadhani utasikia kuna hili suala la watu wanatafuta njia ya upenyo ya makosa yao. Yeye anaye girlfriend au ana boyfriend au amemweka mwanamke, anakwambia, je, kuchat na girlfriend yafaa katika mwezi wa Ramadhani? Na alikwambia yafaa, na kabla Ramadhani ilikuwa yafaa, na ndio uulize katika mwezi wa Ramadhani. Mwingine amemweka mwanamke, anakwambia kupikiwa na mwanamke ambaye hujamuoa yafaa, kwani kulala naye nyumba moja ndio yafaa, kupikiwa ndio haifai? Hebu fikiria, mtu mchana mzima yuko msikitini anasoma Qurani, tasbih, analeta adhkar, lakini usiku anarudi nyumbani, yule mke ambaye amempikia hawajaoana. Wengine hata umwambia tulale kitanda mbali mbali, yule aweke godoro kwenye kiti na yule aweke chini walale. Lakini Ramadhani ikimalizika tu habari kama ruhusa sasa, Ramadhani ishamalizika, haifai. Lazima mtu awe na tauba sadiqa. Ikiwa mwezi wa Ramadhani Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu anataka kusamehe dhambi zako, basi huyu mwanamke mlete, peleke kwa imamu, fungishe nikaha, peleke kwa wazazi wake, wapigiwe simu. Lakini kuwa unauliza kupikiwa na mwanamke ambaye hujamuoa na mnaishi naye pamoja, nani alikwambia mkiishi pamoja kabla Ramadhani ilikuwa chakula ni cha halali na sasa hivi ni haramu? Almuhimu ilikuwa at-tauba al-khalisa. Na mtu hata ikiwa amekosea katika miezi iliyopita na Ramadhani inakuja, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamsamehe dhambi zake. Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi kabisa, bora ulete kuwe na ikhlas na tauba. Anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kul liibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillahi inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Mwenyezi Mungu anasamehe dhambi zote. Na uzuri wa mwezi wa Ramadhani, ikiwa mtu ana dhambi huziacha dhambi zile. Hata walaji miraa pia hupunguza, kusema kweli, walaji miraa pia hupunguza, wavutaji sigara pia wapunguza, wavutaji bangi pia wapunguza, yani walaji shisha pia wapunguza, walaji magomba na muguka pia wapunguza. Ngojea Ramadhani imalizike. Unajua kwa nini baada ya Ramadhani ikimalizika? Anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu katika mwezi wa Ramadhani mashetani wamefunguliwa. Ramadhani inapofunguliwa, mashetani wanafunguliwa, wamefungwa, wanafunguliwa. Siku ya Idi ndio utaona kwamba kuna uchafu wote. Lakini mtu anapotakikana afanye tauba na madhambi yake kabla ya Ramadhani kuingia. Hata waganga, mganga wewe mwendee mganga mwezi wa Ramadhani, business ya uganga imefungwa bwana mpaka Ramadhani bwana, usije la kuzidisha bwana, njoo baada ya Ramadhani. Hata waganga, kwa nini? Kwa sababu waganga ni wafuasi wa mashetani. Mashetani amefunga, lau yule mganga awasiliane na shetani wake, simpati bwana, simpati kumbani, amefungwa, amefungwa, ndio maana mpati. Kwa hivyo hata katika mwezi wa Ramadhani sisi wenyewe tuzifunge nafsi zetu. Siku moja Al-Hasan Al-Basri aliambiwa na bwana mmoja, akamwambia, ya Hasan, huyu ni tabi'in, la astati'u qiyam al-layl, mimi siwezi kusimama usiku. Ya Hasan Al-Basri katika Ahlus Sunna wal Jamaa, katika ulama wa Basra. Faqala, akamwambia, qayyadatuka khatayaka, madhambi yako yamekufunga. Ukiona Ramadhani kuna baadhi ya ibada zinakushinda, kuna madhambi bado hujamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha. Muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, madhambi yatafunguka. Yakifunguka, qiyamul layl. Kisha baada yake wakamwendea Al-Fudail, faqalu, wakamwambia, ya Fudail, saumu kali, saumu ni kali. Akamwambia ni kweli ni kali, yatushinda kufunga tule. Akamwambia msile, si wasafiri si wagonjwa. Ya Hasan, basi hata qiyamu layl imetushinda. Faqala, akasema, idha kunta la tastati'a qiyama al-layli, ikiwa wewe umeshindwa kunyanyuka usiku, wa siyama an-nahari, na kufunga mchana, fa'lam, jua, annaka mahbusun, kwa wewe umefungwa. Fa'lam annaka mahbusun, kwa wewe umefungwa. Qayyadatuka, imekufunga wewe, Dhunubaka, dhambi zako. Ukiona una shida ya kusoma Qur'an, ukiona una shida ya qiyamu layli na tarawih, ukiona una shida ya kuomba msamaha, ukiona una shida ya kutoa ikhlas katika moyo wako na kutakasia Allahu jalla jalaluhu, jua umefungwa na dhambi zako. Linalotakikana muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala msamaha, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaghfiru dhunuba jamia. Akhiran, albishara. Ilikuwa ni ada ya Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallama inapoingia katika siku za mwisho za Shaaban, akikaa kwenye mimbari yake, kikao cha kawaida tu, kisha baada yake akiwazungumzia masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi kwa maudhui tofauti tofauti, isipokuwa tu siku moja, na labda hii imetoka ilmu hii katika kuongeza elimu yako. Katika mazungumzo hayo, siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliswali salatu al-fajr. Baada ya salatu al-fajr hakuna aliyetoka, akakaa juu ya mimbar akazungumza mpaka dhuha, mpaka dhuhuri, mpaka asri, mpaka maghrib. Wanasema masahaba ridwanullahi ta'ala alayhi, akatuelezea Mtume sallallahu alayhi wasallam ma kana wa ma la yakun, yalikuweko, yaliyopita na ya sasa, na vile vile umma utakavyokuwa. Hii hadithi ndefu mno, ni hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwazungumzia masahaba. Sasa miongoni mwa vikao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni kikao cha baada al-asr katika siku za mwisho wa mwezi wa Shaaban, akawaambia masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim, akiwabashiria ataakum shahru Ramadan, uko karibu mwezi wa Ramadhan, shahrun mubarakun, shahr mubarakun, mwezi uliojaa baraka. Farada Allahu azza wa jalla alaykum siyamahu, Allah jalla jalaluhu amefaradhisha saumu kwenu nyinyi. Tuftahu abwaba as-samai, inafunguliwa milango ya pepo. Wa tughlaqu abwabu al-jahim, na inafungwa milango ya moto. Wataghillu, na wanafungwa fihi maradatu shaitani, vile vile mashaitani wote. Fihi lailatul qadri, katika mwezi wa Ramadhani kuna lailatul qadri, khairun min alfi shahri, ni bora kuliko miezi 1000. Man hurima khairuha, yoyote ambaye atakayenyimwa kheri zilizoko katika mwezi wa Ramadhani, faqad hurima, amejikataza mwenyewe. Mwezi wa Ramadhani mubarak, mwezi wa Ramadhani Lailatul Qadri, mwezi wa Ramadhani maghfira, mwezi wa Ramadhani itqu minan nar, mwezi wa Ramadhani khairu min alfi shahrin, ndani yake fiha khairu, faman hurima khairuha, yeyote ambaye atakuwa ni mwenye kujikatazia na kujiharamishia mwenyewe zile kheri zilizoko katika mwezi wa Ramadhani, faqad hurima, amejizuilia yeye mwenyewe. Qala Allahu ta'ala, shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran hudan linnasi wa bayinatin min al-huda. Barakallahu li wa lakum bil-Qur'ani al-karim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin wa sallam tasliman kathira. Amma ba'du, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa'lamu anna ahsana alhadithi kitabullah وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وصلوا على أكرم وأعظم هاد، فقد أكرم الله بذلك في قوله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر أصحابة نبيك، وعنا معهم بفضلك ورحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم إنا نسألك العافية والعفو في الدين والدنيا رب العالمين. اللهم بلغنا رمضان بسلام آمنين. اللهم بلغنا رمضان بسلام آمنين. اللهم بلغنا رمضان بسلام آمنين يا أرحم الراحمين يا ذا القوة المتين، إنك على كل شيء قدير. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم بارك لنا فيما رزقتنا رزقا حلالا طيبا مباركا فيه. اللهم بارك لنا في مدنا وفي صاعنا وفي ثمارنا وفي بيوتنا وفي أهلنا وأولادنا. اللهم إنا نسألك بركة على بركة